تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Adhabu an Hiyad ad-Din bisharhi Irshad al-Muslimin liahami furud ad-Din liabi Muhammad Hasnuu ibn Amir ibn Kombo Zanzibar Tanzania, hafidhahu Allah ta'ala. Na darsa iliyomalizika tulimaliza mukaddima wa mshereheshaji, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika muqaddimatu muallifi risala, utangulizi wa mtunzi wa risala, kwa maana mtunzi wa hii risala ya babu majaa. Qala muallifu risala, amesema muallifu risala rahimahullahu taala, bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Alhamdulillah, shukran zote kushukuru Allah rabbil alamin, mola wa ulimwengu wote. Wassalatu wassalam, sala na salam ala rasulillah, ziwe juu ya mtume wa Allah. Asharhu, anasema ibtada muallifu risala bilbasmala, ameanza mtunzi wa risala bilbasmala, kwa kuanza na bismillah. Wathanai ala Allah ta'ala, na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, au na kusifu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna fihi baraka, kwa sababu kuanza hivyo ndani yake kuna baraka. Mtu akaanza kwa bismillah kisha akapeleka sifa njema na shukrani kwa Allah, jambo hilo ndani yake kuna baraka. Wa hadha alfi'lu huwa da'abu salafi salih, na kitendo hichi ndiyo mwenendo wa wema ambao walikuwa wametangulia. Wema wote ambao walikuwa wametangulia, huo ndio ulikuwa mwenendo wao. Kanu yabtadiuna umurahum, wao walikuwa wakianza mambo yao bidhikri llahi ta'ala, kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, litahsili albaraka, kwa ajili ya kutaka baraka fiha, ndani ya mambo yao hayo. Na mambo ambayo yalikuwa hayajaanzwa na bismillahi ndani yake, basi elewa kwamba kunakuwa kunakosekana baraka ndani yake, kwa maana ikawa kuna mambo ambayo hayakuanzwa katika mfumo huo wa kutajwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha qala Ibn Battal rahimahullahu ta'ala, na kwa ajili hiyo amesema Ibn Battal rahimahullahu ta'ala fihi, ndani yake anasema.
Anna tasmiyata, kwamba jambo la kutajwa bismillah inda ibtidai kulli amalin mustahabbatun, kwamba jambo la kutajwa jina la Allah wakati wa kuanza kila kitendo mustahabbatun, ni jambo ambalo lenye kupendezeshwa. Tabarrukan biha, katika hali ya kutaka baraka, wastisharan, na kuhisisha anna Allah ta'ala, maanake kuhisisha na kujulisha anna Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa almuyassiru lidhalika alamal, kwamba yeye Allah ndiyo mwenye kuepesisha kitendo hicho au kazi hiyo au amali hiyo ambayo mtu anaifanya. Kwa maana Allah yeye ndiyo mwenye kuepesisha. Walmuinu alaihi, na yeye Allah ndiyo ambaye mwenye kutoa msaada juu yake. Kwa hiyo ikiwa hukumtaja Allah, basi amali hiyo inakuwa ni yenye kufanya nini? Ni yenye kukosa baraka, na mwisho wake inawezekana ikawa ni yenye kufa. Undhur, angalia sharhi sahihi al-Bukhari katika juzuu ya kwanza kurasa 230 ya nani? Ya Ibn Battal. Waqala al-Qurtubi, na akasema al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala fi tafsiri al-Qurtubi katika juzuu ya kwanza kurasa 151 mpaka 152, asema nadaba shar'u, imesunisha sheria, ila dhikri albasmala, katika kutaja bismillah fi awwali kulli fi'lin, katika mwanzo wa kila kitendo. Kal aqli, kama vile kula, yani mtu akila anatakana kwamba ataje jina la Allah, aseme bismillah, wa shurbi, na kunywa, wa nahri, na kuchinja vile vile, wal jimai, na tendo la jimaa, yani tendo la ndoa. Kuna watu tendo la ndoa hawataji jina la Allah, bali kuna jina la Allah na ndani yake kuna dhikri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja, ni kusema bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Yani hiyo ni dhikri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha katika tendo la jimaa. Na mtu akisema hivyo, basi wao wale wenye kufanya tendo la ndoa wanakuwa wamejiepusha na shetani. Lakini pia pakikadiriwa, Allah akikadiria, wakaruzukiwa hawa wawili kizazi, basi kizazi hicho vile vile kitakuwa kimeepushwa na shetani, kwa sababu wazazi wao wakati walipokuwa wanatafuta ile sababu ya kupatikana kizazi walisoma dua hiyo. Na tunasema siku zote katika sehemu ambazo mara nyingi watu husahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, takriban kama sehemu tatu. Mtu akihisi njaa kali sana, basi anakuwa anasahau kumtaja Allah pale anapoona chakula, kwa sababu ile njaa imemkamata sana. Kwa hiyo ana hamu kwamba yeye afanye nini, ale tu haraka haraka. Hamtaji Allah, anakuwa anaghafilika kwa sababu njaa imemkamata na chakula ana hamu nacho sana, na ndio chakula kitamu chao kile. Manake mwalimu wetu mmoja alitupa kazi, alituambia tutaje chakula ambacho kilikuwa kitamu sana. Watu kila mmoja akataja chakula, mwingine akataja biriani, lakini anaambiwa hapana, biriani sio tamu. Mwingine akataja wali kwa maharagwe, akaambiwa hapana. Mwingine akataja alichokiona kitamu, hapana. Baadaye mwalimu akasema kwamba chakula kitamu ni kile ambacho mtu anahisi njaa kali sana, akaisha akawa hajakipata cha kukila isipokuwa kile ambacho kilichoko mbele yake. Hicho ndio chakula kitamu wakati ule. Naam. Kwa hiyo ni katika vitu ambavyo muhimu. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni hiyo, mtu anapohisi njaa kali, na sehemu ya pili kwamba mtu anaposhikwa na haja kubwa au haja ndogo imemshika kweli kweli, kaifuga mpaka ikamshika kweli kweli, na anaona choo hicho hapo, na haja kubwa au haja ndogo, kile anapokaribia katika choo ndio unaona hiyo inakuja zake kwa nguvu. Sasa mtu mara anasahau kumtaja Allah kwa sababu ameshughulishwa na jambo. Na sehemu ya tatu ndio hii ya tendo la jimaa. Sasa mtu anatakana hizo sehemu azingatie na awe mtulivu, awe ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni katika sehemu ambazo shetani huwasahaulisha Viumbe, na hizo sehemu zote zimewekewa dhikri zake. Ukila kuna dhikri yake, ukiingia chooni kuna dhikri yake, ukifuata tendo la jimai kuna dhikri yake. Sasa na shetani na yeye hakubali, lazima awasaulishe. Istahwadha alaihim ash-shaytanu faansahum dhikra Allah, shetani amewatawalia viumbe akawasahaulisha jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema waljimai, na kufanya tendo la jimai, watahara, na tohara, warukubi albahri, na vile vile kupanda bahari, kwa maana kupanda katika vyombo baharini, unasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia kuna jina la Allah unatakana kwamba ulitaje. Wa ila ghairi dhalika min al-af'al, na mengineyo katika vitendo, manake na kuelekea sio kwa hayo, min al-af'al, katika vitendo, kwa maana na mengineyo katika matendo ya mja au katika vitendo vya mja, inatakana kwamba ataje jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa thabata ani nabii, na pamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min hadithi Aisha, kutokana na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, annaha qalat, kwamba yeye amesema, kana nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yadhkuru Allah, akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ala kulli ahyanihi, katika hali zake zote. Akikaa kitako Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtaja Allah, akisimama Mtume anamtaja Allah, akiingia sehemu Mtume anamtaja Allah, akitoka sehemu Mtume anamtaja Allah, bali akivaa nguo, akivua nguo Mtume anamtaja Allah. Katika kila hali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kila hali Mtume alikuwa akitanguliza jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim fi sahihihi, katika sahihi yake, nambari ya hadithi ni 373. Qala ahlul ilm, wamesema wanachuoni wa hadithi wakati walipokuwa wakitolea maelezo hadithi hii, wanasema ahlul ilmi, wa fi hadha alhadith, na katika hadithi hii, tarwi Aisha tu ummul mu'minin, anasimulia Aisha mama wa waumini radhiyallahu anha, anna nabiyya, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yadhkuru Allah ta'ala, alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fi kulli ahwalihi, katika hali zake zote. Kila hali unajua wewe, basi Mtume sallam alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe taja hali yoyote. Akilala je, ndio usiseme akilala akimtaja Allah sana. Akiamka je, ndio usiseme akiamka ndo ana adhkari nyingi sana. Akibadilisha nguo je, kadhalika vile vile. Bali mpaka amefundisha Mtume sallam jambo la kujiangalia katika kioo, basi pia amefundisha dhikri ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi kulli awqatihi, na katika nyakati zake zote Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akimtaja Allah, illa alhalati allati yumtana'u fiha an dhikri, isipokuwa katika hali ambazo panazuilika ndani ya hali hizo jambo la kuleta dhikri, jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hali gani? Anasema kaqadai alhaja, kama vile kukidhi haja. Yani mtu ameenda chooni, chooni hutomtaja Allah ukahitaji ile dhikri, lakini moyoni utapitisha, labda umeenda chafya, simefahamu. Mtu akienda chafya anatakana asemeje? Aseme alhamdulillah. Basi ile alhamdulillah utaipitisha moyoni, simefahamu. Au labda unavua nguo kule chooni, utasema kimoyomoyo bismillah, simefahamu. Ndani ya moyo wako hutoitamka ndani ya ulimi, utaleta katika ulimi, utapitisha katika moyo, umeelewa? Kwa hiyo chooni mtu hatosema kwa ulimi akatamka ile dhikri wakati wa kukidhi haja. Wa halatul jimai, na hali ya kutenda tendo la jimai, yani upo katika ule mchezo wenyewe katika jimai, yani hapo hakuna dhikri ambayo ilikuwa imetajwa, lakini mwanzoni kabisa unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja aliuliza swali hilo Kwamba sasa lakini baadaye kama mtu inatokea mtu anamsifu mke wake, anamsifu mume wake, yani inatakana kwamba watu wajizuilie, na ikitokezea hivyo kidharura hakuna tatizo katika upande huo. Yani unasema manake labda mtu imemtoka tu mashallah. Sasa hiyo mashallah hiyo ni jambo ambalo ni dhikri, sijui umefahamu, ni dhikri vile vile kumtaja Allah. Sasa baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba mtu atafanya nini, atajizuilia, lakini kilichokuwa kipo maana yake mtu ajitahidi kwamba ajiweke katika mazingira ambayo alikuwa ya kutokumtaja Allah wakati wa tendo la jimai, wakati linaendelea lile tendo la jimai, sio kwamba pale mwanzoni. Hapa lazima ifahamike vizuri, mwanzoni imefundishwa dhikri, unasema bismillahi allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitana ma razaktana, ndio unalendea lile jambo. Lakini kwamba muko katikati ya tendo mnaendelea na tendo la jimai. Sasa mfano imetokezea mtu labda katika tendo la jimai kuna kitu labda kimemjia kama kujichoma fulani hivi, mchomo fulani hivi, labda tumbo kadha ikamtoka, subhanallah, alaja kusudia vipi? Simefahamu? Yaani ikiwa imemtoka tu hajakusudia na hali kama hizo, ni jambo ambalo lilikuwa haisabiki kwamba anaingia katika upande huo. Wanahwiha, na mfano wa sehemu kama hizo, na sehemu kama hizo, sehemu chafu ambazo kuna mazingira machafu, basi vile vile hatomtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu hizo, bali atakuwa ni mwenye kujizuilia. Faqad iftataha Allahu ta'ala, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amefungua kitabahu, kitabu chake, bilbasmala, yani amefungua kwa bismillah. Waftataha Suleiman ibn Daud, na Suleiman ibn Daud alayhim as-salatu wassalam amefungua kitabahu, barua yake, ila malikati Sabai, kwenda kwa mfalme wa Sabai, bilbasmala, kwa basmala. Na Sabai ni katika sehemu ambayo ilikuwa katika miji ya Yaman. Kuna sehemu sasa imeandikwa Sabai, manake Sabai ipo katika sehemu za Yaman, na wanahifadhi miji yao wao. Tuliwahi kupita sisi siku moja wakati tuko masomoni, tunakwenda kwenye muhadhara, tukaiona kwamba kumbe hii ndio Sabai, yani mbali kidogo, lakini kwamba ipo Yaman katika mji wa Sabai. Alikuweko mfalme huyo mwanamke ambaye yeye alikuwa mfalme na kisa chake maarufu katika Qur'ani. Kwa hiyo pia akaandika innahu, kama Allah anavyosema, qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, innahu min Sulaimana, kwa hakika hiyo barua inatoka kwa Suleiman. Wa innahu, na kwa hakika hiyo barua imeanza bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Aya ikaendelea hivyo, msinifanyie jeuri mimi Suleiman, na nataka nyote munijie hali yako kwamba mumeslimu, mmekuwa Waislamu. Kisa maarufu sana katika Qur'ani. Barua kali kaandika. Kwa nini akaandika barua kali Nabiiullah Suleiman? Kwa sababu ripoti aliyoletewa na Hudi Hudi kwamba wao wanamshirikisha Allah, wanaliabudia jua. Kwa hiyo Suleimani ikabidi aandike barua kali, akisha kampa ndege Hudi Hudi. Sasa wewe unafikiria kuna mtu ana ufalme kama Nabiiullah Suleiman? Yaani yeye ndege, jeshi la ndege kakusanyiwa, jeshi la majini kakusanyiwa, yaani binadamu na upepo wote kakusanyiwa yeye. Yeye yuko Palestina, akampa ndege Hudi Hudi, barua ile ipeleke wapi? Ipeleke Yemen. Kwa hiyo akaichukua barua akaondoka nayo ndege. Hakuhitajiki posta wala hakuhitajika nini chingine kinachosafirisha barua, posta kama kuna nyingine, au sasa hivi ndio mambo ya simu hayo. Sasa hivi simu, posta zimepungua nguvu kidogo. Zamani posta ilikuwa ina nguvu sana kwa sababu ndio njia ya mwanzo, lakini sasa hivi posta imepungua nguvu. Sasa hivi barua unaweza toka ituma kwenye simu tu, hata kama mtu uko wapi Uingereza wapi, kishapata laini yake tu, basi imekuwa unamtumia tu ujumbe huo, na watu wanazungumza mchana na usiku.
Walikuwa Uingereza, walikuwa wapi, walikuwa wapi, wanasiliana jamaa zao. Lakini Hudhud alifikisha ujumbe kwa Nabiiullah Suleiman baada ya kuwa ameondoka katika ile sehemu ya Nabii Suleiman, na yeye ndege wote alikuwa anawajua wote ambao walikuwa wamekusanyiwa anawajua. Ndio maana akasema, mbona simuoni ndege Hudhud? Na nini mimi Suleimani simuoni ndege Hudhud katika hiyo orodha ya jeshi la ndege, kuonyesha ndege wote alikuwa anawajua. Kisha vile vile amesakhirishiwa kujua lugha za wanyama. Alayhi salatu wassalam, Nabiyullah Suleiman. Majina haya ya manabii yana baraka kubwa sana. Majina ya manabii yana baraka kubwa. Suratun Naml aya nambari 30. Waftataha an-nabiyyu, na akafungua Mtume sallallahu alaihi wasallam kitabahu, kitabu chake, barua yake, ila Herakli, katika wafalme wa Roma hao, bil basmala. Kwa nini? Kwa bismillah. Wa kana an-nabiyyu, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaftatihu khutabahu, akifungua hutuba zake, bihamdillah wa thanai alayhi, hutuba zake akizifungua kwa alhamdulillah. Ima atasema alhamdulillah au atasema innal hamdalillah. Simefahamu? Hutuba zake zote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifungua hivyo, innal hamdalillah. Hata hutuba zaidi ambazo watu wa bid'a au watu wamezoea kufungua kwa takbira, hutuba zaidi sema Allahu akbar, utasema Allahu akbar, kisha ndo baadaye analeta alhamdulillah. Haifai, bali kinachotekana akianza mtu aanze na himdillah, sababu ndivyo Mtume swalla sallam alivyokuwa akifungua hutuba za nini, hutuba zaidi, na hutuba zake zote Mtume swalla sallam alikuwa akifungua kwa alhamdulillah. Waqad dhahaba aktharu alfuqahai, na kwa hakika wamekwenda wengi katika mafuqaha, ila mashru'iyyati albasmala, katika jambo la kuwekwa sheria bismillah, wastihbabuha inda al-umuri almuhimma, na kupendekezwa jambo hilo mbele ya mambo ambayo kwa muhimu au katika mambo ambayo kwa muhimu. Kwa hiyo na wewe kuwa ni mwenye kushikamana nayo bismillah, unapotaka kuanza jambo lako, basi mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, itangulize jina la Allah subhanahu wa ta'ala, lolote lile, basi utaliona jambo hilo lina baraka, hata kama hukuiona kwa karibu, lakini siku za mbele utaiona baraka yake. Qultu, anasema mimi nimesema, tunzo kitabu. Amma alhadithu, ama hadithi alladhi ambayo nusiba fi hadhihi almas'ala, ambayo inanasibishwa ndani ya mas'ala haya, hadithi ambayo inanasibishwa katika mas'ala haya, wa huwa kullu kalamin, nayo ni hadithi inayosema kullu kalamin, kila maneno, au amrin, au kullu amrin, au kila amri, dhi balin, lenye utukufu au lenye sha'ni. Manake dhi balin, lenye utukufu au lenye kuingia akilini au lenye hali fulani miongoni mwa hali. Wametafsiri ahlul ilm wakasema dhi balin ay sahibu sha'ni, yani sahib manake kwamba ni mtu mwenye jambo fulani, lakini anakusudia manake hilo jambo hilo au hayo maneno hayo, dhi sha'anin, yenye jambo, au dhil aqli, yenye akili, au nafsi, au yenye nafsi, au hal, au yenye hali. Manake kwamba ni maneno au ni jambo ambalo la umuhimu. Anasema la yuftahu bidhikrillahi, likawa hapajatajwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, fa huwa abtar, basi jambo hilo ni lenye kukatika, au qala aqta'u, au lenye kukatika. Na lenye kukatika maana yake wanasema naqisul baraka, ni lenye kukosa baraka. Maqtu'ul khairi, tena lenye kukatikiwa na khairi, kwa maana jambo hilo na kwa lenye kukatikiwa na khairi jambo hilo, ndio maana ya abtar, kwa maana naqisul baraka au maqtu'ul khairi, kwa maana lenye kukosa baraka au lenye kukatikiwa na khairi. Wa fi lafdhin akhar, na katika lafdhi nyingine imekuja kullu amrin dhi balin la yubda'u, kila jambo ambalo lenye sha'ani, lenye hadhi, lenye akili au lenye hali fulani, la yubda'u fihi, hapajaanziwa ndani yake katika jambo hilo bismillahir rahmanir rahim, Kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Fahuwa aqta'u, basi jambo hilo lenye kufanya nini? Lenye kukatikiwa, yani kwamba lenye kukatika jambo hilo halina linakosa baraka. Fahadha alhadithu, basi hadithi hii la yasihu, haijasihi. Wa fihi Qurratu ibn Abdurrahman, na katika sanadi yake kuna Qurratu ibn Abdurrahman wa huwa dhaifu alhadith, naye ni mtu ambaye alikuwa dhaifu alhadith. Qala Yahya ibn Ma'in, amesema Yahya ibn Ma'in dhaifu alhadith, mtu huyo hadithi zake inakuwa dhaifu. Wa qala Ahmad ibn Hanbali munkaru alhadith jiddan, ni mtu ambaye hadithi zake zinakataliwa sana, ni munkar, zinakataliwa sana. Wa qala Abu Zur'a, na akasema Abu Zur'a al-ahadithu allati yarwiha manakir, hadithi ambazo anazosimulia yeye ni manakirun, ni hadithi ambazo zilikuwa ni munkar. Kwa maana hadithi zote anazosimulia yeye huyo Qurratu ibn Abdurrahman ni hadithi ambazo zilikuwa ni munkar. Falhadithu, basi hadithu dhaifun, ni dhaifu. Walihadha, na kwa ajili hii dhaafahu al-Imam al-Albani, na kwa ajili hii akaidhofisha hadithi hiyo al-Imam al-Albani fi dhaif al-Jami', katika dhaifu al-Jami' amedhofisha hadithi hiyo al-Imam al-Albani katika dhaifu al-Jami', nambari hadithi 4217. Wa fi Irwa al-Ghalil, na katika kitabu Irwa al-Ghalil juzuu ya 29 kurasa wa kwanza mpaka vile vile kurasa wa 32. Na vitabu vya Sheikh Al-Albani ni muhimu sana mtu kuvitafuta vitabu hivyo, kwa sababu Sheikh amefanya khidma kubwa sana. Al-Imam Al-Albani amefanya khidma kubwa sana katika kuzifanyia khidma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa malengo yako uje kuwa wewe ni mtu wa bahthi, uje kuwa ni mtu ambaye kwamba unafanya khidma ya uandishi, unafanya khidma ya kuradi baadhi ya shubuhat, ima kwa kuandika au kwa kuzungumza, kwa sababu hizo shubha watu wanakuwa wanajengea baadhi ya mahadithi ambazo zilikuwa maudhuati nyingine dhaifu. Sasa ili uweze wewe kudhibiti mlango huo, basi vitabu vya al-Imam al-Albani na wengineo katika maulama wa hadithi ni muhimu sana uwe navyo, kwa sababu safari ya elimu ni ndefu sana. Safari ya elimu ni ndefu sana, inahitaji muhanga, inahitaji bidii. Qauluhu, kauli yake, bismillah, kwa jina la Allah. Ai maana yake abtadiu bikulli ismillahi, naanza mimi kwa kila jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna lafdha al-ismi mufrad, kwa sababu lafdhi ya ismu mufrad mudhafu, ni mudhafu. Fayaummu jamia al-asma'i al-husna, kwa hiyo inakusanya majina ya Allah yote yaliokuwa mazuri. Umefahamu? Kama qala al-Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi, kama ambavyo alivyosema Sheikh Abdurrahman katika nini? Katika tafsiri yake. Waqala Abu Ja'far At-Tabari, na akasema Abu Ja'far At-Tabari rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi, katika tafsiri yake, inna Allah ta'ala, inna Allah, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ta'ala dhikruhu, ambaye umetukuka ule utaji wake umekuwa juu. Hapo unaweza ukakosea, lazima ibara uichunge. Inna Allah, kwa hakika Allah, ta'ala dhikruhu, uliokuwa juu utaji wake. Wataqaddasat asma'uhu, na majina yake yakawa yametakasika. Adaba nabiyahu Muhammadan, amemfundisha adabu mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bitalimihi, kwa kumfundisha taqdima dhikri asma'ihi, kutanguliza kutaja majina yake Allah alhusna yalikuwa mazuri, amama jamii af'alihi, mbele ya nini? Mbele ya vitendo vyake vyote. Na ndio maana ile hadithi inasema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi au ala kulli ahyanihi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtaja Allah katika hali zake zote, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtaja Allah katika hali zake zote. Yani Ni hali ambazo Mtume sallallahu alaihi alikuwa kila kitendo, manake hizo hali, manake kila kitendo Mtume sallallahu alaihi alikuwa akimtaja Allah. Anasema walmuqdima ilayhi, na kutangulia katika jambo hilo, manake na kulipa kipaumbele. Walmuqdimu ilayhi, na kwamba yeye Mtume kulipa kipaumbele hilo, fi wasfihi, katika wasfu wake, katika kumsifu, biha, kwa hivyo vitendo vyake, kabla jamia muhimmatihi, kabla ya muhimu yake yote. Wa muqdim ilaihi, na kulipa kipaumbele jambo hilo. Lipi hilo? La kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fi wasfihi, katika wasfu wake, maana katika sifa zake Allah kumsifu hizo, biha, kwa hivyo vitendo vyake, kabla jamia muhimmatihi, kabla mambo yake yote. Wajaala ma adabahu bihi, na akajalia yale ambayo, na akajalia hayo ni katika yale ambayo alikuwa amemfundisha adabu, min dhalika, katika mambo hayo. Waallamahu iyahu minhu, na akamfundisha hayo, lijamii khalqihi, kwa vitendo vyake vyote, sunnatan yastannuna biha, akajalia kuwa ni sunna Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake wote, akajalia kwa ni nini? Ni sunna yastannuna biha, ambao wao wanafuata mwenendo huo, kwamba Mtume sallam akafundishwa jambo hilo. Waallamahu iyahu minhu, na akalifundisha jambo hilo Mtume sallam minhu, kutoka kwake, lijamii khalqi, kwa viumbe wake wote. Manake akalifanya kwa ni elimu ambayo inatakana ipatikane kutoka kwake Mtume sallam. Hii ibara lazima ifahamike vizuri. Min dhalik wajaala ma adabahu bi, na akajalia yale ambayo alikuwa amemfundisha nayo adabu Mtume sallam, min dhalika, katika hayo, waallamahu, na akamfundisha hilo jambo la kutanguliza utajo wake Allah subhanahu wa ta'ala, iyahu, hilo, minhu, kutoka kwake yeye, manake akalifundisha hilo, lijamii khalqihi, kwa viumbe vyake vyote akalifundisha na akalifanya sunnatan yastannuna biha, akajalia kuwa ni sunna ambayo wanafanya nini? Ni sunna ambayo ilikuwa wao wanaifuata na wanajigeza. Kwa hiyo ili uwe mtu wa sunna kisawasawa, ina maana mfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile ambavyo yeye alivyokuwa. Yeye alikuwa katika kila hali zake anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe ikiwa hali zako mtoka nyumbani umeswali raka mbili, akesha ukasoma dua ya kutokea nyumbani, ukaenda na mazingira yako, basi Allah anakuhifadhi, labda iwe kadari Allah akishaikadiria tu, si umefahamu? Ikiwa kadari Allah amekadiria, lakini mambo mengi Allah anakuepusha nayo na anakunusurisha nayo. Wasabilan yattabi'unahu alaiha, na ni njia ambayo yattabi'unahu alaiha, wao wanaifuata. Fi iftitahi awaili mantiqihim, katika kufungua mule mwanzoni mwa mazungumzo yao, katika kufungua mwanzoni mwa yale mazungumzo yao, manake yale wanayotamka wao. Wasuduri rasailihim, na mwanzoni mwa risala zao, barua zao ambazo wanazoziandika. Wa kutubihim, na vitabu vyao, mwanzoni mwa vitabu vyao. Wa hajatihim, na zile haja zao. Ila akhir kalamihi rahimahullahu taala, mpaka mwisho wa maneno yake al-Imam Abu Ja'far at-Tabari rahimahullahu taala. Someni adhana ya Isha biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, nasema qauluhu, kauli yake Allahu huwa al-ma'luhu. Qauluhu Allah, anasema huwa al-ma'luhu al-ma'bud, yeye ndo ambaye mwenye kuabudiwa. Al-ma'luhu al-ma'bud maana yake ni moja, kwa maana mwenye kuabudiwa. Almustahiqu liifradihi bilibada, mwenye kustahiki kwa kule kupwekesha kwake, bilibadati, kwa ibada, kwa maana yeye peke yake ndo anastahiki kupokeshwa kwa ibada. Limattasafa bihi min sifatihi aluluhiyya wa hiya sifatul kamal, kwa yale ambayo anasifikana nayo Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake za aluluhiyya, katika sifa zake za aluluhiyya. Aluluhiyya bimaana alubudiyya, za kuabudiwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya sifatul kamal, nazo ni sifa za ukamilifu. Qauluhu, kauli yake, Arrahmanu Rahim, ismani dalani, hayo ni majina mawili yenye kujulisha ala annahu ta'ala, juu ya kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala Dhu rahmatin wasi'a, ni mwenye rehma ambazo zilikuwa za wasa, aladhima, tena kwa nyingi kubwa, allati ambazo wasaat kulla shay, zimekienea kila kitu, wa ammat kulla hayy, na zikaenea kila, zikamwenea kila ambaye alikuwa hai. Allah anasema wa rahmati wasaat kulla shay, na rehma zangu mimi zimekienea kila kitu. Fasaktubuha lilladhina yattaqun, nitaziandika hizo kwa wale ambao wenye kumcha yeye Allah anasema. Wakatabaha, na akaziandika rehma hizo, lilmuttaqina, kwa wale ambao wenye kumcha Allah, kwa maana wenye kutekeleza amri za Allah na wakaacha makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Almuttabi'ina lianbiyaihi, wenye kufuata mitume wake, manabii wake, wa rusulihi, na mitume wake, mjumbe wake. Fahaulai lahumur rahma, basi hawa kwa wao kuna rehma almutlaqa, moja kwa moja duniani na akhera. Waman adahum, na wale ambao waliokuwa sio wao, manake ukiwaacha wasiokuwa hao, falahu nasibun minha, manake na yule ambaye alikuwa sio katika hao, falahu nasibun minha, basi yeye ana sehemu tu ya hizo rehma, lakini hatopata rehma za Allah zikamwenea katika hali zake zote, kwa sababu ameacha kuyafuata yale ambayo Allah aliwataka viumbe wake wayafuate. Kwa hiyo kwa kuwa kwamba ameacha kuyafuata yale ambayo viumbe wake wametaka ayafuate, basi huyu hatuweza kupata rehma za Allah zikawa zimemwenea katika kila sehemu, bali atakuwa lahu nasibu minha, atakuwa na sehemu tu katika hizo. Wala mnatambua anna min alqawaid, hakika miongoni mwa misingi au qawaid almuttafaqun alaiha, ambazo zilikuwa zimewafikiwa juu yake, baina salafi al-umma, baina ya wema ambao walikuwa wametangulia, wa aimmatiha, na wale maimamu wake, ya kwamba al-imanu bi asma'illahi wa sifatihi wa ahkamu sifat, ni kuamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake na hukumu za sifa. Fayu'minuna mathalan, manake lazima uamini majina ya Allah na sifa zake na zile hukumu za sifa. Fayu'minuna mathalan, kwa mfano wao wanaamini bi annahu rahmanur rahim, wanaamini kwamba Allah yeye rahmanu rahim, maana yake kwamba dhu rahmatin, ni mwingi wa rehma, allati ittasafa biha, ambazo amesifikana nazo yeye, almutaalliqatu bilmarhum, ambazo zimefungamana hizo rehma, almutaalliqatu bilmarhum, zimefungamana hizo rehma na yule ambaye mwenye kurehemewa. Almutaalliqati tuwe kasra ta, almutaalliqati maanake dhu rahmati almutaalliqati bilmarhum, umefahamu? Yani kwa maana rehma zimefungamana na yule ambaye mwenye kurehemewa ambaye ni kiumbe. Anasema fanni'am kulluha atharun min athari rahmatihi, basi neema zote ni athari miongoni mwa athari za rehma zake. Sababu wako ambao ni tafsiri Arrahmani Rahim, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Kwa jina la, wanasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Hii tafsiri sio sahihi. Tumefahamu kusema mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, bali hizo neema hizo, yani kutafsiri katika Ar-Rahman Ar-Rahim. Wengine wanasema ina maana yeye si mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa au si mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, zote ananeemesha yeye, lakini katika tamko Ar-Rahman Ar-Rahim ukasema kwamba ni mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, la, sio hivyo, bali kwamba tafsiri hiyo sio katika maneno hayo, sijui umefahamu, bali maneno hayo yana maana yake. Na ndo kama lile neno Allah, wao wanasema kwamba Mwenyezi Mungu, qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu. Sasa mtu anakuwa nayo maana hiyo mpaka anayakini au anayakinisha kwamba Allah maana yake ni Mwenyezi Mungu. Kumbe hii Mwenyezi Mungu ni muundo tu wao wameunda maneno ya Kiswahili, na ndani yake pia kuna kama Kiarabu fulani hivi, mwenye manake mmiliki huyo, aizi utukufu, Mungu ndo mwabudiwa. Yaani maneno mangapi hayo? Matatu. Yaani mwenye manake ndo mmiliki, aizi utukufu, Kwa maana mwenye utukufu, Mungu ndo mwabudiwa. Haya, na wengine wakasema kwamba manake hii mwenye enzi, manake yeye ni watangu na tangu, kisha Mungu mwabudiwa. Sisi tumefahamu? La thalitha lahum, hakuna katika tafsiri ya tatu, isipokuwa tafsiri ni hizo mbili tu. Tafsiri ya kwanza katika hili neno Mwenyezi Mungu, yaani kwamba limeundwa na maneno mangapi? Matatu. Mwenye manake mmiliki, enzi utukufu, Mungu mwabudiwa. Akesha nyingine kwamba mwenye enzi manake yeye ni watangu na tangu. Akesha kwamba Mungu mwabudiwa. Kwa hiyo hili tamko Mwenyezi Mungu hatusemi kwamba ni maana yake kwamba Allah, bali Allah al-ma'luhu al-mustahiqu bil ibada, ndio maana ya Allah, manake mwenye kuabudiwa na anastahili kuabudiwa peke yake. Sasa lakini si itakuwa ndo ishaingia hapa kwamba Mwenyezi Mungu kila kitu nitakalo kiweke pahala pake. Sisi tumefahamu? Sasa nikisema mimi Mwenyezi Mungu vipi hapa kwamba katika tamko Allah? Sisi tumefahamu? Utakuwa umesema lakini kwamba haichukuliwi kwamba maana ya Allah ndiyo Mwenyezi Mungu ukiwa unasoma, lakini ikiwa kwamba mazoea yetu ndio atakwenda hivyo. Kwa hiyo hata wale wa Kristo wale na wao pia wanatumia Mwenyezi Mungu kwa sababu bia, mazingira na hali halisi, wao pia wapo katika mazingira hayo, yani muathiri. Lakini je, mwabudiwa wetu sisi tunamwabudia sisi Waislamu na mwabudiwa wa kwao wa Kristo ni sawa? Sio sawa. Kwa nini wao wanatumia neno Mwenyezi Mungu na sisi tunatumia neno Mwenyezi Mungu? Wako katika Wakristo wao wanajua kwamba Mwenyezi Mungu ndio huyo huyo Allah. Simefahamu? Wapo katika hao. Lakini wapo katika hao ambao hawajui kwamba ndio huyo. Sasa ili kujitofautisha na Allah, wewe kujitofautisha na wao, ina maana kwamba yatumie majina ya Allah kama yalivyo. Mwite Allah kwa majina yake ambayo kwa matukufu, walillahi alasmaul husna. Allah na majina ambayo kwa matukufu, fad'uuhu biha, mwiteni kwa majina hayo. Yani mwiteni kwa majina hayo. Na hata ukimuomba mwite ya Allah, ewe Allah. Hata kwa Kiswahili sema ewe Allah, manake ya Allah Kiarabu, ewe Allah manake ushamwita kwa jina lake, na jina linabakia kwa ni jina. Sasa wengine nasema mimi mwita kwa maana Mwenyezi Mungu. Hiyo maana hilo neno sawa, tunajua sisi sote tukisema Mwenyezi Mungu tunajua ni Allah, tunajua hivyo, yani ishakuwa mutafaqun alayhi. Hakuna katika Muislamu ukimwambia Mwenyezi Mungu kwamba ajue kwamba labda kuna Mungu mwingine, hakuna. Yupo? Hakuna. Kwa hiyo imekuwa kwamba ni neno ambalo linatumika kutambulisha kwamba Allah, yani Mwenyezi Mungu kwamba ni Allah. Sijui umefahamu? Lakini je, Mwenyezi Mungu ni jina lake? Hapana, sio jina lake. Sijui umefahamu? Bali Kiswahili kimeundwa hicho na maneno matatu. Sasa ikiwa ndio Waswahili washakubaliana, Kiswahili chao kimekaa hapo kwamba Mwenyezi Mungu ndio maana yake Allah, sawa, ikiwa umekubaliana hivyo, lakini kwamba wewe unasoma, sisi tumefahamu, wewe unasoma lazima kwamba ujue kwamba hili tamko Allah maana yake ni nini. Sijui umeelewa? Yaani hapa nasimama kwa sababu huu msingi umejengwa muda mrefu sana. Yaani huu msingi umejengwa muda mrefu sana. Sasa ili kuwa unajishughulisha na elimu, wewe ukisema qala Allahu ta'ala, sema amesema Allah. Allah maana yake nini? Al-ma'budu al-mustahiqu bil ibada. Sijui umefahamu? Hasa hii Mwenyezi Mungu, Waswahili wengine wao watatumia hivyo kwa sababu ndio washakuwa kwamba mutafaqun alayhi katika lugha ya Kiswahili kwamba Mwenyezi Mungu ndo, na sio kwamba inakatalika, lakini tunachokataa sisi kwamba hili tamko Allah kulileta katika tafsiri ya kwamba ndiyo maana yake Mwenyezi Mungu. Sijui umefahamu? Ala kulli hali, waliosema kwamba Mwenyezi Mungu tafsiri yake ndio hiyo, Kiswahili kake kimepita hivyo, tafsiri hiyo itabakia katika lugha ya Kiswahili, lakini kwamba wewe unasoma ujue kwamba Kiswahili hichi na kwamba mwenye kustahili kuabudiwa peke yake ni Allah, basi pia ujue maana yake kwamba ni hii, kwa sababu ukienda katika jamii nyingine Utasikia mtu anasema Mungunye, qala Allahu Ta'ala, amesema Mungunye mtukufu aliye juu. Sasa je, Allah je, kwa hiyo tafsiri hii ndio itakuwa Mungunye, kwamba Allah ndio itakuwa Mungunye, ndio tafsiri yake? Kwa hiyo kila mtu analeta tafsiri yake, au vipi? Sasa Mungunye sisi tunafahamu nini? Chakula. Lakini ukienda katika baadhi ya jamii, katika sio kwamba labda nje ya Tanzania, tunazungumzia katika mikoa mikoa huko, katika jamii za mikoa mikoa huko, utasikia kwamba Mungunye. Sasa mtu ananyanyua mikono yake juu anasema ya Mungunye nijalie jambo fulani. Wewe utaona kwamba utamwachia? Huwezi kumwachia kwa sababu anakosea. Allah haitwi Mungunye. Sijui umefahamu? Sasa ndo maana yake kwamba hata na hii mwenye izi Mungu, yaani kwamba ni kauli ambayo ilikuwa imezoeleka lakini imeundwa katika muundo huo. Sasa mwenye izi, mwenye utukufu tunajua ni Allah. Mungu manake mwabudiwa tunajua ni Allah. Lakini je, huyu mwabudiwa ndio Allah au kwamba hawa wanaita Mwenyezi Mungu, Mungu akiwa anakusudia miungu yao mengine? Kwa sababu kiliachia tamko Mungu, sisi Waislamu tunajua Mungu. Usifanye mchezo na Mungu wewe. Simefahamu? Kwamba wanakusudia Allah. Wanakusudia Allah. Waswahili wanakusudia Allah. Lakini haitakikani wewe, kwa kuwa kwamba wapo wengine wanaabudiwa kwa batil, haitakikani ukatumia Mungu. Haitakikani ukatumia neno Mungu, kwa sababu wako wengine wanaabudu wasiyekuwa Allah kwa batil, na wao pia wanaita hiyo nini? Miungu. Sijui naeleweka? Kwa hiyo kinachotekana kwamba tamko Mungu katika akili yako, katika mdomo wako usilitamke, pamoja na kwamba unakusudia ni Allah, lakini usilitamke, bali tamka, mwite kwa majina yake ambayo kwa matukufu, ya Allah. Sio Mungu nijalie jambo fulani, sema Allah nijalie jambo fulani, ewe Allah nijalie jambo fulani, kwa sababu ukisema hivyo ushakusanya kila kitu. Hata Kiswahili sisi mara nyingi tunasema, Kiswahili sisi huwa tunasema tunasemaje Kiswahili? Tunasema kwamba wewe ikiwa kwamba jina lako ni Hassan, Hassan maana yake nini? Mzuri, mwema. Sasa mtu akakuita mwema, wewe akili yako haitochukulia kwamba unaitwa wewe, bila shaka atakuwa anaitwa mwanamke, kwa sababu majina ya Kiswahili mwema yanajulikana kwamba ni ya wanawake mara nyingi sana, si ndio ilivyo? Lakini mtu anakuta wewe mwema mwema, mpaka anakuja na kugonga goti, anakugonga bega, mwema ndio wewe nakuita. Si tu mwema. Unaitwa nani? Hassan. Hassan maana nini? Mwema. Ndio wewe mwema. Haikubaliki kwa sababu hiyo. Sijui umefahamu? Haikubaliki. Kwa hiyo kama wale wanasema sijui Allah maana yake Mungunye, usimwite Mungunye, haikubaliki. Na wewe unasema kwamba Mwenyezi Mungu, ukatumia neno Mwenyezi Mungu, unamuomba Allah, Mwenyezi Mungu jalie, inakushinda nini kusema ewe Allah nijalie jambo hili? Naam. Haya, tunaendelea. Anasema fayu'minuna mathalan, wao wanaamini kwa mfano bi annahu rahmanur rahim, kwamba yeye Allah ni mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Dhu rahma, ni mwingi wa rehma, allati ittasafa biha, ambaye amesifikana nayo hiyo rehma, almutaalliqati, imefungamana bil marhum, na yule ambaye mwenye kurehemiwa ambaye ni kiumbe. Fanni'am, basi neema, kulluha atharun min athariha, ni athari zote hizo ni athari miongoni mwa athari za rehema zake. Kwa hiyo huwezi ukatafsiri kwamba mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo, kwa sababu utakuwa umelifinya neno Arrahmanur Rahim, hujalitafsiri ipasavyo, hujalipa haki yake. Sijui umefahamu? Kama vile katika tamko ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, katika tamko salawat tunaposema alayhi salatu wassalam, sisi tunasema rehma na amani. Sijui umefahamu? Tunasema rehma na amani, lakini as-salatu manake imekusanya mambo mengi. Hii rahma ni sehemu ndogo tu katika ile as-salatu. Sijui umefahamu? Ni sehemu ndogo, manake ni athari tu miongoni mwa Athari zake. Kwa hiyo bado utakuwa hujalipa haki yake. Ndio maana sisi tunasema swala na salamu ziwe juu yake, manake kwa maana yote ilikuwa imekusanya. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaliachia vile vile, kwa sababu ndio imekusanya yote. Sijui umeelewa hapo? Na ndio hapa pia kuna tanbihi moja. Najua kuna baadhi ya maneno kama una uwezo wa kuandika kwa Kiarabu, jizoeshe kuandika kwa Kiarabu. Kwa mfano, simu hizi tunapotoa salamu sisi tunaandikiana salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wengine salamu anaiandika kwa lugha ya Kiswahili, na kila mmoja na salamu yake. Mwingine kwenye assalamu alaikum, kwenye akum anaandika C badala ya K, yaani kwamba anajitofautisha kwamba hii ni salamu ya mtu fulani. Lakini salamu hasa kama simu yako nakubali Kiarabu, andika kwa Kiarabu, kwa sababu ndio unalipa haki yake ile tamko assalamu. Sijui umefahamu? Kama si yani simu yako nakubali Kiarabu, mwanzo kabisa andika assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kisha tena Kiswahili, vipi hali yako, unaendeleaje na nini kadha. Lakini jizoeshe hivyo, kwa sababu ni katika nidhamu ya elimu, ni katika adabu ya elimu. Hasa sana umwandikia juu Kiarabu, atajua kwamba hii ya juu hii Kiarabu. Wengine simu zao hazikubali Kiarabu, ule unamtumia wewe yako unakubali Kiarabu, lakini ule unamtumia kubali na kuja vijumba jumba tu, waacha vije vijumba vijumba, atakuuliza vijumba vijumba nini? Hiyo ni salamu hiyo. Sijui umefahamu? Hiyo ni salamu. Watu akishakuzoeshwa hivyo na alhamdulillah wanafahamu, kwa sababu ndani yake mna tamko lile, tamko assalamu lile unalipa hadhi yake. Kwa Kiswahili unakuja lipa hadhi yake hasa. Na wengine wataandika AS bas, manake AS kidoto, vipi hali yako. Wengine AW, wengine ASWW, maana ndo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallallahu alaihi wasallam. Yani kuna vituko vingi sana. Naam. Wa hakadha fi sairi al-asma'i, na namna kama hii katika baki ya majina yote. Yuqalu fil alim, panasema katika al-alim innahu alimun, kwamba yeye ni mjuzi, dhu ilmin, mwenye elimu, ya'lamu bihi kulla shay, anajua kwa elimu hiyo kila kitu. Qadirun, mwenye uwezo, dhu qudratin, qadiru mwenye uwezo, dhu qudratin, ni mwenye uwezo, yaqdiru ala kulli shay, ana uwezo juu ya kila kitu. Kisha kaika nambari anasema undhur tafsira Saadi, angalia katika tafsiri Saadi fi surati al-Fatiha, katika surati al-Fatiha. Qauluhu, kauli yake, alhamdulillah, shukrani zote anastahili kushukuru Allah. Huwa thanau ala Allah, yani ni kusifu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, bisifati al-kamal, kwa sifa za ukamilifu, wa biaf'alihi, na kwa vitendo vyake, ad-daira, vyenye kuzunguka, baina al-fadli wal adli, baina ya fadl na uadilifu. Falahu alhamdu al-kamil bijamii alwujuh, basi yeye Allah ni mwenye sifa kamilifu kwa njia zake zote. Qala baadhi ahli ilmi, wamesema baadhi ya watu wenye elimu, anasema walhamdu yakunu min al-lisani faqat, alhamdu inakuwa kwa ulimi tu, kwa kusema alhamdulillah. Ama shukru fayakunu billisan, inakuwa kwa ulimi, walqalbi, na moyo, wal a'dha'i, na kwa viungo. Kwa maana kule kutenda kwako na kuitakidi kwako, basi hiyo ni shukrani. Wala yakunu shukru illa muqabilu ni'ma, wala haiwi shukrani isipokuwa ni kukabiliana na ile neema. Maanake ni mtu kukabiliana na ile neema ambayo alikuwa ameipata. Ama alhamdu fayakunu likamali almahmud, ama tamko alhamdu inakuwa kwa ukamilifu almahmud wa yule ambaye mwenye kusifiwa, mwenye kusifiwa Allah, sio wale ambao wanaitwa mahmudi kwamba majina ya watu. Majina ya watu watabakia majina ya watu tu, wanaitwa kwamba wenye kusifiwa, wenye kuhimidiwa, lakini hapa anakusudiwa Mahmud, manake Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kusifiwa. Ndio mmoja yeye aliitwa Husna. Kwa hiyo ikitajwa kwenye Qur'ani alipokuwa mdogo huyu mmoja huyu labda imekuja aya walillahi alasmaul husna, msomaji anasema, yani yule mtoto anasikilika sasa, sitaki kutajwa huko Tumefahamu? Ambao kusudi wewe, hiyo ni Qur'ani inasomwa. Na asema wallahu ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala, lahu alhamdu wa shukr, yeye kwake ni kunako alhamdu na shukr. Wa hadhihi alkalima, na tamko hili ani alhamdulillah, tamko la alhamdulillah, laha fadailun adida, lina fadla nyingi sana, allati ambazo dhukirat fil ahadithi kathira, zimetajwa katika hadithi nyingi sana. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, kauluhu sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema walhamdulillahi tamla'ul mizan, na tamko la alhamdulillah linajaza mizani. Kwa hiyo ni tamko ambalo naona jepesi, lakini linajaza mizani. Upata neema sema alhamdulillah. Umepata jambo la kukufurahisha sema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Umepata jambo ambalo labda na huzuni sema alhamdulillah ala kulli hal. Bali ukimwona mtu amejaribiwa sema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdhila. Kuonyesha kwamba tamko la alhamdulillah lina neema nyingi na fadhila nyingi sana. Ukipata neema unaweza kusujudu ukamshukuru Allah na ukasema ndani yake matamko hayo, na ndani yake maana yake ndio unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtazihesabu neema za Allah mtaweza kudhibiti. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, na ikiwa wewe una kawaida ya kushukuru basi Allah atakuzidishia. La in shakartum la azidannakum, ikiwa kwamba mtashukuru basi mimi nitakuzidishieni. Allah anasema hivi. Wewe ukipata jambo la neema basi mshukuru Allah. Ukiamka asubuhi umeamka na afya, umeamka vizuri, mshukuru Allah. Alhamdulillahi alladhi ahyani. Dua zile za kuamka, yani kuna moja anasema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Umefahamu? Akisha moja alhamdulillahi alladhi ahyani warazaqanihi min hauli hawli minni wala quwwa. Zipo nyingi, unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi rawahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim fi sahihi, katika sahihi yake, nambari hadithi 223. Qauluhu, kauli yake, Rabbi, ar-Rabbu ismu min asma'illahi, ni jina miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yuqalu fi ghairihi, wala pasemwi katika mengineyo, katika kwa mtu mwingineo, illa mudhafan, isipokuwa kwa kuegemezwa. Yani kwa mtu mwingine hapasemi kwamba Rabbu, simefahamu? Isipokuwa kwa kuegemezwa. Kwa kaulika, kama kauli yako unasema hadha ar-rajulu rabbul manzil, huyu mtu ndio bwana wa nyumba hii. Wa hadha al-lafdhu, na tamko hili rabbi, yadullu ala annahu ta'ala, linajulisha kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-murabbi, ndio mlezi jamii alalamina, mlezi wa viumbe wote. Yeye ndio msimamizi wa mambo yao viumbe wote. Anasema wahum, na wao, man, wale ambao siwahu, asokwa yeye, bi khalqihi lahum, yani ni katika kuwaumba, manake ni katika viumbe ambao kwa bi khalqihi lahum, yani ni katika uumbaji wake, lahum, kwa wao viumbe, wa idaduhu lahum al-ala, yani ni katika kuwaandalia wao, manake hao viumbe hao asiokuwa yeye, bi khalqihi, ni katika kuumba kwake Allah, lahum, kuumbia wao hao viumbe, wa idadihi lahum, na katika kuwaandalia wao al-alati, yani zile neema zile, wa in'amihi alaihim, na katika kuwaneemesha juu yao, bin ni'ami al'azima, kwa neema ambazo zilikuwa nyingi sana au kubwa, allati, ambazo lau faqaduha, lau kwamba viumbe watazikosa neema hizo, lam yakun lahumul baqa, hapatokuwa kwa wao kuna kubakia. Fama bihim min ni'matin minhu ta'ala, basi hakuna kwa wao hao viumbe neema yote ile isipokuwa neema hiyo inatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, Wama bikum min ni'matin famin Allah, na hakuna kwenu nyinyi neema yoyote isipokuwa kwamba neema hiyo inatoka kwa Allah. Au wama bikum, na yale ambayo yalikuwepo kwenu nyinyi, min ni'matin, katika neema, famin Allah, basi hizo zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma idha massakum ad-dhurru fa ilayhi taj'arun, akasema kisha mnapokupateni dhara, fa ilayhi taj'arun, kwake yeye mnakimbilia haraka haraka, sababu kuonyesha kwamba nyote mnamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Suratul Nahl aya nambari 53. Wa qawluhu, na kauli yake alalamina. Katika baadhi ya chapa imeandikwa yaftahu au yuftahu lam, lam inatua fatha, lakini hasa hiyo ya isiwe ya, isomwe kwa be, bifathi lam. Tumefahamu bifathi lam. Wengine washarekebishiwa vitabu vyao. Nani ambaye kuna ba bifathi lam? Tumefahamu bifathi lam. Kuna wengine hawajarekebishiwa, wapo ambao walikuwa kwa ba bifathi lam, hamna nyote ya bwana msemi ba karibishiwa bifathi lam, kwa kutoa fatha lam, yani jamii alalam, yani ni wingi wa, na hiyo sio jamii, jamu alalam, na hiyo ya pili yake sio jamii, bali iwe jamu alalam, iwe jamu alalam, simefahamu, iwe jamu alalam. Wengine washarekebishiwa vile vile, wengine bado, wengine washarekebishiwa, wengine bado. Umefahamu? Bifathi lam, kwa kutoa fatha lam, akesha jamu alalam, ni wingi wa tamko alalam, ndio alalamina. Alalam manake mlimwengu mmoja, alalamina walimwengu wengi. Wa huwa kullu mawjudun siwa Allah ta'ala, naye ni kila kile ambacho kilichokuwepo katika ulimwengu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio inaitwa alalam. Waqila alalam ibara, na panasema vile vile alalam ni ibara amman yaqilu, ni ibara yule ambaye mwenye akili, kila ambacho ni akili. Wa huwa arba'atu umam, nao ni viumbe au nyumati nne, au ni viumbe wa aina nne, viumbe wa aina nne ndio ambao wanaingia katika alalam. Wa mwanzo al-insu, mwanadamu au wanadamu. Al-insu kwa sababu ni jamu, al-insu wanadamu ni jamu hiyo, mufradi yake insanu. Waljinnu, na majini, walmalaikatu na malaika, washayatin na mashaitani. Hao ndio alalam. Hao ndio nani? Alalam. Wala yuqalu lilbahaim alam, wala hapasemi kwa wanyama kwamba wao ni alam, kwamba ni viumbe, yani kwamba ni walimwengu. Wa amma bikasri lam, ama kwa kutoa kasra lam, jamu alalim, yani ikisoma alalimina, sio umefahamu? Ikisoma alalimina, naelewa? Yani inakuwa jamu ya alim, jamu ya tamko alalim. Alalim maana mwenye ujuzi, mjuzi. Wa huwa alladhi indahu alilmu, naye ni yule ambaye kwamba kwake kuna elimu, almaarifa na maarifa, ma maarifa fulani, yani alilmu ma elimu fulani, walmaarifatu ma na maarifa fulani. Wa idha qaraa alinsanu bikasri lam, na atakaposoma mwanadamu kwa kutia kasra lam, akhtaa, atakuwa amekosea. Wa ghayyara almaana almaqsud, na atakuwa amebadilisha maana ambayo ilikuwa imekusudiwa. Wa huwa jamiu almakhluqin, nao ni viumbe wote, fi samawati wal ardi, katika mbingu saba na ardhi, wa fil barri wal bahri, na katika bara na baharini, walimwengu wote, viumbe wote. Itakuwa amekosea, manake makusudio ni hayo, wanakusudia viumbe wote. Wewe unaenda kusema kwamba rabbil alamin, yani mola wa wasomi wote. Wale kwa wasomi sio mola wao, sio la, hapakusudiwi hivyo. Kwa hiyo lazima uchunge fatha, kasra, uchunge. Qala Bishr ibn Umara, amesema Bishr ibn Umara, an Abi Rauq, kutoka kwa Abi Rauq, an Dhahhak, kutoka kwa Dhahhak, an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu, qala, amesema inda qawlihi ta'ala, mbele ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, shukran zote anastahili kushukuriwa Allah rabbil alamin, mola wa ulimwengu wote.
Alhamdulillah, tamko hili alhamdulillah alladhi lahu alkhalqu kulluh, shukrani zote hazikushukuru Allah ambaye lahu alkhalqu kulluh, kwamba yeye ndio muumbaji wa viumbe wote, as-samawati wal ardi, mbingu saba na ardhi, wama fihinna, na vile vilivyokuwemo katika mbingu saba na ardhi, wama bainahunna, na vile vilivyokuwemo baina ya mbingu saba na ardhi, mimma na'lam, katika vile ambavyo tunavyojua, wa mimma la na'lam, na katika vile ambavyo kwa sisi hatuvijui. Waqala Az-Zajjaj, na akasema Az-Zajjaj, al-alam kullu ma khalaqa Allahu fi dunya wal akhirah, ni vyote ambavyo Allah alikuwa ameviumba katika dunia na akhira, au kila kile ambacho Allah alichokiumba katika dunia na akhira ndio kinaitwa al-alam. Wa qawluhu, na kauli yake, wassalatu wassalam ala rasulillah, na sala na salam ziwe juu ya mtume wa Allah. Wa hadha al-amru ma'murun, na hii ni jambo ambalo kwa limefanya nini, limeamrishwa. Bal huwa wajibun ala kulli muslim, bali ni jambo ambalo kwa ni wajibu juu ya kila muislamu. Qala ash-Sheikh Muhammad ibn Sulaiman ibn Abdullah al-Ashqari fi kitabihi, amesema ash-Sheikh Muhammad ibn Sulaiman ibn Abdullah al-Ashqari fi kitabihi, katika kitabu chake Zubdatu Tafsir min Fathi al-Qadir, katika sahifa ya 559. Na kitabu kikitajwa kiandike sehemu. Je, nacho? Ukiwa nacho sikiandike, huna kiandike sehemu kwamba hichi kitabu lazima mimi niwe nacho. Waqad ittafaqa al-ulamau, na kwa hakika wamewafikiana wanachuoni, ala anna salata alayhi, juu ya kwamba swala kumswalia yeye mtume alayhi salatu wassalam, yani ala nabii, juu ya mtume sallallahu alayhi wasallam, faradhun ala kulli muslim, ni faradhi juu ya kila muislam. Wa lafdhu salati wassalam, na tamko la sala na salam ala rasulillah, juu ya mtume wa Allah, shi'arun lahu, ni pambo lake na kitambulisho chake, yani ni pambo la mtume na kitambulisho chake. Fala yanbaghi an yuqal, basi haitakikani kusemwa sallallahu ala fulan, sala za Allah ziwe juu ya mtu fulani, au Allah msalie mtu fulani, au fulan alayhi salam, au fulani juu yake salam, istiqlalan, kwa kufupilizika. Wayajuzu tab'an, na inajuzu kwa kufuatisha. Istiqlala maana yake kufupilizika, ukasema sallallahu alayhi wasallam ala Juma au ala Ame ala Kombo, haifai. Lakini yani ndio istiklala, kufupilizika, yani ukamkhusisha yeye tu, haifai. Lakini tabaan inafaa. Tabaan maana yake ndio pale unaposema sallallahu alayhi wa ala alihi, simefahamu? Hii ndio tabaan, simefahamu? Wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Lakini haifai ukasema sallallahu ala ashabi Muhammad wasallam, haifai. Sijui umefahamu? Kwa sababu hiyo inakuwa istiqlalan, haifai. Lakini tabaan inafaa. Ndio maana ukaona inaandikwa sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, kwa sababu ni tabaan. Akaweka nambari qultu, mimi nimesema. Katika miji hii ukisema qultu, unasema huyu shakuwa mtu wa kusema qultu huyu. Qultu si mchezo yani. Yani qultu si wa kusema wewe, qultu wa kusema Sheikh Al-Albani, qultu wa kusema Sheikh Ibn Uthaymeen, qultu wa kusema Sheikh Ibn Baz. Hii ni jahala ambayo ilikuwepo kwa baadhi ya watu, na hatuweki maelezo sana hapo kwa sababu tushaeleza. Qultu, nimesema. Wa qawlu sahibu zubdati tafsir, na kauli ya sahibu zubdati tafsir akiwa na maana kwamba Sheikh Muhammad ibn Sulaiman ibn Abdullah al-Ashqari aliposema kauli yake, fala yanbaghi an yuqal, haitakikani kusemwa sallallahu ala fulan au fulan alayhi salam au fulan alayhi salatu wassalam, yaksudu min atba'i Muhammadin, anakusudia katika wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma al-anbiya'u, ama manabii, warusulu, na mitume, wa ruasau almalaika, na wale viongozi wa malaika, Jibril, Mikail, Israfil wa malakul maut, na wengineo katika wale ruasau almalaika, yajuzu lahum hadha, inajuzu jambo hili kwa wao kusema Jibril alayhi salam au alayhi salatu wassalam, kama huwa maalumun inda ahli alilm, kama ambavyo jambo hilo linavyojulikana mbele ya watu wenye elimu. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo mjuzi. Kisha akasema wadalilu ala dhalik, na dalili ya jambo hilo qaulullahi ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna Allaha, kwa hakika Allah, wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala nabii, wanamsalia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, sallu alaihi wasallimu taslima, msalieni bwana mtume na mtakieni salamu, salamu ambazo zilikuwa kubwa tena zilikuwa nyingi sana. Na jitahidi wewe unapopata jambo kithirisha kumswalia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, basi utaona maajabu yake makubwa sana. Swala ukimswalia mara moja tu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume anasema man salla alayya wahidan sallallahu alayhi ashra, mtu ambaye atakayemswalia mimi mara moja tu basi Allah humswalia mara 10. Kwa hiyo wewe ukipatwa na jambo mswalie, kithirisha kumswalia bwana mtume sasa. Ndani ya kumswalia bwana mtume kuna siri kubwa kweli kweli, tena sana. Hata kama umesahau jambo hivi, kithirisha kumswalia mtume sasa, utalikumbuka tu jambo hilo. Sisi tumefahamu? Ndo mmoja katika wale al-arifuna billah, wenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, walipotoka na babake, alipotoka na babake kwenda hija, alikwenda hija kufanya ibada ya hija, baba yake katika yale matendo ya hija akafa njiani. Baada ya kufa uso ukabadilika ukawa mweusi tititi, yani kama Mwarabu, uso ukapiga weusi. Usiku ilikuwa si kwa sababu ya giza, yani umepiga weusi ule uso. Akalala pale ana huzuni kubwa sana, kwa nini uso wa babangu ukabadilika? Kwa nini ubadilike uso wa babangu? Basi akalala hazinan, hali ya kuwa na huzuni. Usingizini akaja kumuota bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi, atakayeniona mimi usingizini, atakayeniona mimi usingizini ameniona kweli. Shetani hawezi akajimithilisha sura yangu kabisa, hawezi akajimithilisha shetani sura ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akamuota mtume alayhi salatu wassalam, akamwambia, akampa siri, akaambia kwa hakika baba yako huyu ilikuwa baina yake yeye na Mola wake kuna makosa, ndio maana ukaona uso umebadilika, lakini baba yako alikuwa na wingi wa kukithirisha kunswalia mimi. Kwa hiyo zile swala ambazo kwa kuswalia mimi ndo zimemwombea. Simefahamu? Basi nakwambia ukiamka asubuhi ufungue uso wa babako, kwa sababu maiti akishakufa anatakana afunikwe. Ufunue uso wa babako. Asubuhi alipoamka, jambo la mwanzo kabisa akafunua uso wa babake, akaona unang'ara kweli kweli, una nuru. Na hii habari hii anaitoa baada ya yeye kusikilikana katika kila sehemu ya matendo ya hija, alikuwa akikithirisha sana kumswalia mtume, mpaka mmoja akamuuliza, mbona wewe unakithirisha sana kumswalia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndo akamwambia, mwaka jana nilitoka mimi na mzazi wangu, ndo akawapa hii habari. Kwa hiyo nimejua umuhimu wa kumswalia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siri kubwa sana. Qala Sheikh Abdurrahman As-Sa'di, amesema Sheikh Abdurrahman As-Sa'di rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi, katika tafsiri yake katika nambari sahifa 733, wa hadha al-amru bis-salati was-salamu alayhi mashru'un, na ile jambo la kumswalia bwana mtume na kumtakia salamu ni jambo lilokuwa limewekewa sheria fi jamil awqat, katika nyakati zote. Wa aujabahu kathirun min al-ulamai fi salah, na wakawajibisha wengi katika wanachuoni kwamba ni jambo lilokuwa la wajibu ndani ya swala. Kwa hiyo ndani ya swala ni jambo ambalo kwa la wajibu kumswalia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Qultu, mimi nimesema bal huwa wajibun fi salah, bali ni wajibu ndani ya swala. Hata ikiwa kuna baadhi ya wanachuoni wamesema ni sunna, lakini kwamba wewe unatakana ufahamu jambo la kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya swala ni wajibu, biadillatin waridatin, kwa dalili ambazo kwa zimekuja, kama sayati bayanuhu insha Allahu taala, kama ambavyo utakapokuja ubainifu wake insha Allahu taala. Tustahimili tumalize kipengele kwa sababu utangulizi ni mrefu sana.
Wa audan fil aya, na tukirejea katika aya, qala al-Bukhari, amesema al-Imam al-Bukhari, qala Abu al-Aliya, na yeye al-Imam al-Bukhari akinukuu kutoka kwa Abu al-Aliya akasema, qala Abu al-Aliya, amesema Abu al-Aliya, salatu llahi ta'ala, swala ya Allah. Ukiona kwamba Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, salatu llahi, sala ya Allah ta'ala ambayo anamtakia mtume wake, thanauhu alayhi inda almalaika, ni kule kumsifu mtume wake, wa madhuhu, na kumpandisha daraja mtume wake. Sasa ukisema rehma na amani, manake ni sehemu nduchu sana, sijui umefahamu. Lakini swala manake ni kumsifu Allah, yani kwamba thanaullahi ta'ala. Na hapa imeletwa kwa ufupi, yani kwamba hii ni maelezo kwa ufupi tu, lakini thanaullahi ta'ala wa ta'dhimuhu wa madhuhu fil mala'i al-a'la, ni kusifu kwake, kumsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtukuza na kupandisha daraja inda almalaika, mbele ya malaika. Wa salatu almalaika, na sala ya malaika ambayo malaika wanamsalia Bwana Mtume, manake addu'a ni kumwombea dua. Waqala al-Hafidh Ibn Kathir, na akasema al-Imam al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi, katika tafsiri yake katika juzuu ya pili ukurasa 1876. Wal maqsudu min hadhihi al-aya, na maksudio katika aya hii, anna Allah ta'ala, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akhbara ibadahu, amewapa habari waja wake, bimanzilati abdihi, kuwapa habari kuhusiana na daraja ya mtume wake, mja wake, wa nabiihi, na mtume wake, indahu, mbele yake, fil mala'il a'la, katika jopo ambalo kuko juu huko la malaika, bi annahu yuthni alayhi inda almalaika almuqarrabin, kwamba yeye Allah anamsifu mtume wake mbele ya malaika ambao walikuwa wamekurubishwa, wa anna almalaika tusalli alayhi, na kwamba malaika wanamwombea dua huyo bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma amara ta'ala ahla alalam, kisha Allah akaamrisha kuamrisha wale watu wa ulimwengu asufli, ulimwengu wa chini, ndio sisi viumbe majini, binadamu na viumbe wote, bisalati wa taslimi alayhi, kumtakia sala na salamu bwana mtume alayhi salatu wassalam, liyajtamia athanau alayhi min ahli alalamin, ili pakusanyike sifa juu yake kwa viumbe wote, aluluwi wa juu, wasufuli jamia, na wale wa chini wote kwa jumla wake. Wa hadha al-amru, na hii ni amri, wa huwa salatu wa taslim ala rasulillah. Wa hadha al-amru, na jambo hili, wa huwa salatu wassalam, nalo ni jambo la kumtakia sala na salamu bwana mtume ala rasulillah, kumtakia sala na salamu mtume wa Allah, lahu fadlun adhim, lina fadhila kubwa sana. Wayajlibu sahibahu ila tahsili ridwanillah, na linamvuta yule mtu wake katika kupata radhi zitokazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa rahmatihi, na kupata rehma zake. Wadalilu ala dhalika, na dalili ya jambo hilo huwa hadithu Abi Huraira, ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amesema man salla alayya wahidatan, yeyote ambaye atakayenisalia mimi swala moja tu, sallallahu alayhi ashra, basi Allah humsalia mja huyo mara 10. Rawahu Muslim, hadithi amesimulia Imam Muslim fi sahihihi, katika sahihi yake nambari hadithi 408, wa Abu Daud, na vile vile al-Imam Abu Daud nambari hadithi 1530. Wasakata anhu, na al-Imam Abu Daud akanyamazia kimya akiwa na maana kwamba hadithi hiyo ni salih au njema. Waqad qala fi risalatihi li ahli Makkah, na kwa hakika amesema katika risala yake kwa watu wa Maka, kullu ma sakattu anhu fa huwa salih, kila ambalo lilikuwa mimi ninyamazia kimya katika sahih, katika sunani yangu, basi hilo ni jema, kwa maana hasan, daraja yake ni nzuri. Wajaa fi riwayatin ukhra, na imekuja katika riwaya nyingine, wa fiha ziyadatun, na ndani yake kuna ziada min riwayati Anas ibn Malik, katika riwaya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, Man salla alayya wahidatan, yoyote ambaye atakayenisalia mimi swala moja, sallallahu alayhi ashra, Allah humsalia mja huyo mara 10. Wa hatta anhu ashra khati'at, na humfutia makosa 10. Kwa maana humsalia mara 10 na humfutia makosa 10. Wasahahahu al-Albani, hadithi hiyo akasahihisha Sheikh al-Albani fi sahihi Adab al-Mufrad, katika sahihi Adab al-Mufrad. Adab al-Mufrad ni kitabu cha al-Imam al-Bukhari. Adab al-Mufrad, sahihi Adab al-Mufrad, Sheikh al-Albani amekuja kuziweka zile hadithi sahihi pahala pake na dhaifu pahala pake. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kwa muhimu sana. Nambari ya hadithi 499. Wa hasanahu al-Wadi'i, na akaihasanisha hadithi hiyo al-Imam al-Wadi'i fi sahihi al-Musnad, katika sahihi al-Musnad, mimma laysa fi sahihaini, ina juzuu mbili takriban. As-sahihi al-Musnad, sio ile as-sahihi al-Musnad min asbab an-nuzul, hii ni mbali. As-sahihi al-Musnad mimma laysa fi sahihain, tumefahamu ina juzuu ngapi? Mbili, katika sahifa ya 94. Hapo tunakuwa tumemaliza utangulizi na tumerefusha sana kwa sababu utangulizi wenyewe ni mrefu kidogo, lakini walillahi alhamdu tumemaliza. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuja kuingia babu ma jaa fi ittiba'i ilmi wa fadli ulamai. Ndio tutakuja kuondokea hapo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala. Wengine vitabu bado hawajapata, lakini vitabu tuvitafute na kitabu nakusudia kukimaliza. Wallahu a'lam.